Wapambanaji, vitu kama hivyo.
Okay.
Yes.
Lakini pia jina la usiku wa leo watu wamejifikiria sana, pengine kuna album lizima linamhusu Epi, kuna nini ambacho kinamhusu Epi?
Hapo yani kila kitu utaona hapo, kila kitu. Nafikiri baada ya hii tukio kuisha watu watajua kwa nini nimeita hilo jina. Yes, lakini tuna vitu vizuri vikubwa, leo ni usiku wetu, mimi na mama mtoto wangu. Kwa hiyo nafikiri watu wataona kila kitu. Watanzania wote ambao wamesubiri kwa hamu hili jambo wataona tu.
Okay.
Yeah.
Kuna wanawake wengine huko nje wanatoa ujauzito na nini, chochote unachoweza kuambia wanawake ambao wanatoa ujauzito?
Nampongeza sana, yani ni mwanamke na nusu. Wanawake wengine wanatoa ujauzito, huyu hajawahi kutoa. Nashukuru sana, huyu ni mtoto wa pili huyu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu, nimepangwa Mwenyezi Mungu, lakini namshukuru sana, yeye nampenda sana.
Okay. Epi, lolote unaloweza kuambia mashabiki zako?
Nawapenda sana jamani, wakae yani wawe tu standby kutusubiri na washukuru kwa kutuvumilia, sijui tuseme, na mahekaeka yetu ya mtandaoni, wasituchoke. Wanatamani ndoa na nini, waniombee. Mungu atufungulie milango, inshallah tufike huko.
Tumemwona Nicole na Rami Galis ndo wamewasindikiza hapa. Uhusiano wenu uko vipi?
Nicole tunafanya naye kazi. Yeah, na Rami pia tunafanya naye kazi kwenye kampuni. Mi nafanya kazi na kampuni ya Jia hiyo. Kwa hiyo tunafanya nao kazi. Kwa hiyo hapa kwa ajili ya kutusupport kama mfanyakazi mwenzangu, rafiki yetu pia.
Swali la mwisho kwako ili tusikuchoshe. Unatamani upate watoto wangapi na Beka?
Watatu.
Watatu. So tumuhesabie mwingine anakuja.
Yeah.
Beka, kwako unatamani wangapi?
Ah, mi sina idadi. Mi nataka hata 10.
Yeye anasema anataka watatu.
Lakini huyu wa pili yeye sasa ndo anabeba. Kwa hiyo akiamua tuishie kwenye watatu tutaishia hapo, lakini I wish tupate hata watoto 6 hivi wangapi. Tumeumbwa tujaze dunia. Yeah.
Kila la heri usiku wa leo.
Asante sana.
Asante. Dani, naona interview tumemaliza, tuwalete wale.